Sasa tuelekee hadi katika kaunti ya Bungoma ambapo kumeshuhudiwa sinema ya bure katika soko ya Mechimeru, kaunti ya Bungoma, wakati mchungaji mmoja alipofumaniwa na mke wa mchungaji mwenzake katika mazingira ya huba. Robert Wanyonyi ana kisanga hicho.
Kuwa ni kisa kisicho cha kawaida na kuwavutia wanakijiji. Kisa na maana, mchungaji huyu akisemekana kupatikana katika fumanizi akila uroda na mke wa mchungaji mwenzake.
Maskari waliingia wakawapata wako kwa kasi yao life life. Askari wakachukua longi wakapeana huyo bwana akafaa, wakaweka pingu.
Kulingana na wanakijiji, ni tendo ambalo huenda limefanyika kwa siku nyingi. Mchungaji huyu analisha chakula cha kiroho katika kanisa hili lililoko hatua chache kutoka soko ya Mechimeru.
Mimi kwanza naonelea hii haikuwa sawa na istahili sana kwa mtu mkubwa kama huyo. Sasa kama ni pasta, sisi atatuambia nini tukienda kanisani?
Na hiyo tabia hata wazazi wa nyumbani walifanya hiyo kesi, wakauliza huyo akasema hapana, wananiwekelea. Sasa leo mwenyewe alipatikana.
Mchungaji mwenzake ambaye alikuwa anawashuku wawili hao aliondoka mapema kwa kisingizio cha kwenda kuendesha ibada. Kumbe ulikuwa mtego na akarejea kupata kioja. Umati mkubwa ulifika hapa kushuhudia tukio hili, hali iliyovuruga kwa muda masomo katika shule hii iliyo karibu.
Mimi kama mama nimehuzunika sana, sababu wewe unaweza panda mahindi na kuna mwingine amesimama tu ameangalia itaiva lini niende nichukue hiyo mahindi ya wenyewe.
Nikamuona kweli analala na bibi ya basi mwenzake. Sasa nikamuuliza baba iko shida gani? Akasema kazi sijui, lakini anasema ni singujua, ningegujua singefanya hii, singegujua singetenda hii. Sasa akasema sasa wewe afanya hivi, kula mbao sasa.
Wazee wa jamii ya Wabukusu walifika hapa haraka na kutafuta ufumbuzi. Uamuzi ni baada ya siku 14.
Haya mambo yamenishitua kabisa, haswa kama sisi watu ambao tunapenda Mungu, imetuaibisha.
Hiyo kanisa wanaenda huko conferences na seminars. Sasa sijui saa hizi nitamuona aje akianza kuhubiri, kwa sababu wanaenda huko akihubiri ati tujichunge kama vijana. Sasa sielewi vijana peke yao ndo wanajichunga na wazee wajichunge.
Naomba Rais wa Kenya vile aliweka amri ya kwamba kila mchungaji awe na cheti cha kuonyesha ya kwamba yeye ni mchungaji, atilie maanani kabisa.
Ni tukio lingine ambalo linaweka imani ya umma miongoni mwa wachungaji katika mizani, huku mchungaji huyu akikabiliana na umati kwa kujaribu kuvunja nyumba ya mchungaji mwenzake. Robert Wanyonyi, KTN Leo.